Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Miquissone. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Unaungana nasi, karibu sana bwana, karibu sana. Kama kawaida yako unawasalimu mashabiki wa Yanga, wananchi kwa kuanzaje? Wape salamu.
Wape salamu. Unajua siwezi kudefine watu wanachokisema kuhusiana na Young Africans kwa mtazamo wao hasi, lakini mi naidefine Young Africans yenye kujenga timu. Mimi ndio ninavyo define, na siku zote nitasimamia papo hapo, na tutakapofika kwenye climax ya kujenga nitasema sasa tuna kikosi timamu. Lakini sasa hivi tunajenga kikosi, na wanachama wapenzi na mashabiki mtafurahi zaidi msimu ujao, mtafurahi zaidi kwa sababu sasa hivi ukifanya proper evaluation unakuja kugundua kuna magepu ya kujaza jaza, umeelewa vizuri kwenye nafasi zile ambazo zipo kwa baadhi ya wachezaji, kuongeza nguvu wachezaji wengine, kuwapa hamasa wachezaji wengine na kuwapa changamoto pia wachezaji wengine.
Lakini umakini unahitajika sana katika wakati huo, kwa sababu ukiangalia usajili mliofanya hapa nyuma kuna wachezaji mliowaleta na wengine wameondoka, hata mikataba yao haijaisha.
Kwa hiyo hilo hata Romelu Lukaku pia Manchester alifeli. Kwa hiyo kufeli kwa wachezaji, kwa wachezaji alifeli Sheikh.
Mimi simhesabu kama Lukaku alifeli Manchester United.
Nenda International Milan anavyofanya mambo huko. Nenda timu ya taifa anavyofanya. Kwa hiyo ni sehemu tu katika try and error, na usajili wote unakubahatika pia. Mbona wenzetu kuna mchezaji hata kucheza hacheze, sijui anaitwa nani, sijui yule hata kucheza hajacheza. Umeelewa vizuri, lakini hawayasemi kwa sababu sio ya kwao. Kikubwa tu tuwape kongole wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans na technical bench, hususan Nasreddine Nabi ambaye alijua namna ya proper methodology ya first half kutengeneza pressure. Simba ukiwapiga pressure ni wepesi, tunajua na hilo linajulikana kote, wala sio siri hiyo. Tia pressure, tia pressure kipindi cha kwanza tulipowaeka, na kama tungekuwa na utulivu zaidi, hata ile ya Kuba Sonye ilikuwa ni vyuma viwili clear, safi, kwa sababu ni nafasi ambazo zilikuwa ni za wazi kwamba hii ni clear chance, ni ya mchezaji tu, kwamba sometimes bahati nayo pia kwenye mchezo inakuwepo.
Yes.
Lakini tuwashukuru wadhamini wetu pia, kuanzia main club sponsor SportPesa, Chapa GSM, Antasport, Taifa Gesi na ninyi 88.9 Dar es Salaam, na kama sikosei ni 94.5 Arusha, kama sikosei, kama sikosei
Inakuwepo. Arusha, yes. 94.9 kwa wakazi wa Mwanza wanatusikiliza pale.
kwa kazi.
Kule Kigoma kule
Naam.
Kigoma kwenye fainali.
Inajulikana 100 na
tunakuelekea kule kwenye fainali kule.
kwenye fainali 104.1 kama sijakosea, au 101.4.
107.3.
Yes, 107.3.
Yes, 107.3 bwana.
Kwa mujibu wa dictionary kweli 107.
Ndio.
Jitazame wewe, 101.7. Mimi ndo niko sahihi.
Mia.
Wewe vipi wewe?
2-0 anaongoza.
Mimi nakoseaga kwenye hizo webs.
Anaongoza 2-0.
Wewe namna gani? Hebu nenda ukatazame pale.
Zote zimemkaa kichwani.
Wewe
101.7.
100.
117.
Yes, 101.
Mnyama kafungwa kwa sababu ya uwezo.
Nukta.
Hawana uwezo.
Lakini kwenye kuongelea uwezo
Kama utanifuatilia siku ya Alhamisi nilifanya mahojiano na Wasafi TV na walikuja klabuni wakaniambia, Nugazi, mbona ile mishemishe zako hamna? Nikamwambia the game is over, mchezo umekwisha.
Da.
Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia psychologically wanajihisi wao ni bora, na mentality ya wachezaji wa Kiafrika ukishawaambia wao ni bora huwa wana mtindo wa kurelax, lakini ukienda ukimwambia bwana sikiliza, umeitwa takataka,
Okokoto.
maana kinachookota ni takataka.
Yes, ndio. Waka, oh, pale wanasema tukubali.
Umeitwa takataka nyie. Wakasema sitaenda kucheza, tuonyesha kati ya wachezaji wao wa kununua na sisi tulio okotwa okotwa. Sasa tumeona dhahiri amri kwamba nani wameokotwa okotwa.
Kulikuwa kuna siri gani katika ushindi wenu na spirit kubwa ambayo ilionekana kwa wachezaji wenu? Maana kuna watu nadhani pengine kulikuwa kuna ahadi nono sana nyuma ya pazia ndio ikapelekea Spirit ilionekana.
Kwanza hatuwezi kumwangusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapo
Kwani mlikuwa mnajua kwamba anaenda?
behind the scene tunajua
Okay.
Nyie wananchi.
kwamba mama alivyotua tu saa 4 na dakika 12 asubuhi kajua walete hii. Lazima aje. Dabi ya kwanza ndani ya uongozi wake, asije vipi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania sasa hivi. Ana shepu tu jambo, neema inakuja kuliko watu wanavyofikiria. Neema kubwa inakuja, na neema hiyo kaianza kwenye soka, uongo? Sikafuta kodi kwenye nyasi bandia.
Ndio. Kwenye nyasi bandia.
Sasa mnataka neema gani kwenye mpira? Tayari kashalainisha huku. Kwa hiyo ina maana vile viwanja ambavyo vinamilikiwa aya Kigamboni, Chapa GSM kashamaliza mipango sawa bwana wewe.
Kule Kigamboni kutawaka kule.
SportPesa utatia nakshi tu. Vitu vya kuisha. Kinachofuata ni utekelezaji. Unajua kilichokuwa kinatafutwa ni transformation, mabadiliko ya uendeshwaji, ili mtu atakapokuja kuinject money aone kabisa pesa yangu mimi inatoka hapa inakwenda pale. Na ndio kwa maana hata kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwa nini engineer yuko mbele sana kwenye vitu, kwani mtu anatoa pesa anategemea kwamba iwe na usimamizi. Ile pesa anaisimamia nani? Wa huku kwangu, yani kwa GSM atoke engineer, kwa Yanga atasimamia kaimu katibu mkuu ama mwenyekiti Dr. Mshindo Mbete, mwamba wa mabadiliko Msola. Kwa hiyo hiyo ndio falsafa ya kutengeneza jambo. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya ni kikubwa zaidi, niamini. Wakati nakuja kwanza nimepokea simu ya Kamishna Mkumbo akiniambia kwamba yupo Dar es Salaam na atataka kwenda kutembelea Kigamboni aone na ataone aone ile michoro na wakati evaluation zinafanyika very soon enough inshallah, nadhani at the end of this season, yani pale tukifika tu pale mwisho wa msimu pale ndo tutakuja kutangaza namna ya watu kuchangia, namna vile ambavyo vitafanyika, lakini behind the scene kila kitu 100% done. Kuna
Swala la usajili labda kwa upande wenu liko namna gani, Antonio Nugazi, kwa sababu tukijaribu kutazama upande wa pili, pamoja na kwamba mmewafunga, lakini bado kiukweli Simba wana kikosi kipana kweli kweli.
Cha kwao hawana kikosi kipana mbele yetu, mbele yao wao.
Sasa nyie si mnatamba kwenye dabi?
Mama vipi? How do you rate one with zero? Una rate 1 na 0 vipi? Wana kikosi kipana for their perception, kwa mtazamo wao wanapokutana na timu nyingine. Kwetu sisi wana kikosi chepesi. Sisi tuna wachezaji ambao ukimtuma kazi anaenda kufanya kazi. Na kwambia bwana leo kazi kazi kama iliyofanyika dakika 90 ambapo watu walishajua kwamba sisi na Mwadui Baba Jeni bye bye.
Bye bye.
Lakini watu wakatoa wakaja ile ni comeback ya kibabe ndani ya dakika 4 goli 2, hawaamini wanachokiona. Kwa hiyo ndio determinant ya Yanga ni kuwatia moto tu wachezaji. Na nakwambia viwango vingi vya wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara ni vya kufanana. Yani ni vya kufanana, vinatofautiana ufundi sasa wa mwalimu na maelekezo ya majukumu. Ukiwa uwanjani fanya hiki, tenda hiki. Kama utaangalia vizuri, angalia alichokuwa akikifanya fundi Feisal Salum Feitoto wakati akitoka mbele akirudi nyuma anaishia wapi. Tazama sana. Wewe unaangalia mpira kwa juu juu, uangalie mpira kiualimu, lakini utaangalia kama ukiangalia mpira kiualimu unajua kabisa movement yake ilikuwa inatoka hapa inaishia katikati, hashuki kabisa. Tazama Dickson Job alivyokuwa akienda, anakwenda vipi? Twendeni kabisa, anatoa ishara kwamba sasa nao twende. Watu wanakwenda nao turudi, watu wana, yani it was a trick and movement zile za kitaalamu kabisa za mwalimu. Kwa unakuja kugundua pia tuliwazidi pia kwa mwalimu kwenye ufundi Gomez ya mwezi mwalimu wetu Nasruddin Nabi, na ndio kwa maana tumewafunga. Hilo halina mjadala, unabisha.
The fact.
Kwa tusubiri tuangalie.
Yes.
Lakini Nugazi, haya maneno yatakuwepo tarehe 25.
Hiyo fact sio opinion.
Kwa bikudratillahi tunakwenda kucheza mchezo wa tarehe 25 kana kwamba hatujai kumfunga Simba.
Kuna